Mheshimiwa Rais, kama tulivyowahi ongea leo pale Magarini kwamba sisi kama kaunti tuko na agenda na tumeshikana na hii assembly yetu. Tuko na watu wa kila chama kwa hii assembly, Your Excellency, tuko na wa ODM, tuko na wa UDA, tuko na wa PA. Sote tunafanya kazi pamoja kwa sababu tunataka kubadilisha Kilifi. Na Mheshimiwa Rais, hata watu wakisema, najua hakuna haja tutangaze sisi ni wapinzani. Nani hajui ilichaguliwa na ODM? Lakini maneno iliisha. Hii watu wa Kilifi, Rais, ni wa Kenya. Hawa ni watu wako hawa. Hawa umekuja hapa, wewe umetoka UDA, wewe ndio rais wa Kenya na hawa ni raia wako hawa. Hata mimi ni raia wako. Kwa hivyo hii mambo ingine ya side show achana nayo. Sisi tutafanya kazi na wewe, tuhakikishe watu wa Kilifi wamepata maendeleo. Tumeongea maneno, ajenda yangu kubwa Mheshimiwa Rais, kama nilivyokuambia leo kule Magarini, masuala ya maji. Kilifi hii imekuwa na tabu ya maji miaka enda miaka rudi. Mwenzangu alijaribu wakati wake na mimi nimesukuma. Hata ile pesa Mvurya alinipatia royalty, watu wangu ya budget sikuambia, nilificha kando kwanza, sababu hiyo pesa yote nataka ingie kwa maji. Hiyo 950 million tubadilike maji Ganze na kila mahali ambako kuna shida ya maji. Mheshimiwa Rais, katika mpango wako wa chakula ambao nataka kuungana na macounties, nikwambie sisi kama kaunti ya Kilifi tunalisha vijana 60,000 wa shule za chekechea kila siku, na tukiungana na wewe na kaunti pengine tutaweza kuongeza hiyo tu scale up hiyo program mpaka huko kwa shule ya msingi. Mwaka huu Mheshimiwa Rais, kwa mara ya kwanza Kilifi tumejaribu sana, mvua haikuwa mbaya sana, tulipeana mbegu ya kama milioni 60 hivi 70, watu wamepata chakula vizuri, japokuwa bado tuna sehemu ambazo hazikupata mvua. Ukienda Ganze huko sehemu ya Shirango na huko sehemu za Governor Kingi huko Adu, sehemu kidogo kidogo, lakini tumepata chakula. Tukisaidiana Mheshimiwa Rais, mwaka ujao hatutataka kuletewa mambo ya relief, mvua ikiwa mzuri, na hasa katika zile damu nataka kujenga. Mheshimiwa Rais, nataka utujengee Rare damu hiyo tu. Mimi nitakuomba hiyo mradi hiyo kwa sasa, ingine tutaongea siku nyingine. Tukipata Rare Dam tutapanda chakula hapa Ganze na tutakuwa na chakula ya kutosha kwa watu wa Kilifi. Masuala ya masoko yale umeongea leo, pia tumekuwa na kikao na PS wako Hinga na yao masoko mapya ya Watamu, Mtwapa, Malindi na zile maeneo bunge mengine. Mheshimiwa Rais, pia tumepitisha kufanya manispaa ya Watamu, Mtwapa, Mazeras, Mariakani. Hiyo itatusaidia kuleta maendeleo karibu na wananchi wetu, na hiyo masoko yataweza kuboresha zaidi sehemu hizo. Lengine la haraka, Mheshimiwa Rais, ili nimalize, najua uko na wakati mrefu, lakini tumeongea, ni kuambia tu wananchi kwamba ile mradi wa KEMFSED ambao tumekuwa tukiendesha na Waziri Mvurya, ambayo leo tumefungua ile soko la kule Ngomeni Kichwa Kati, ni kwamba hivi karibuni pia tutafungua Ngomeni, tutafungua hapa Kilifi Ferry, tutafungua ingine pale Mtwapa na pale Uyombo. Hii itasaidia wavuvi wetu. Na Mheshimiwa Rais, hawa watu wote unaona hawa raia walikuwa hawakwambii tu, lakini kabla hata Mheshimiwa awe nalete petition, hawa samaki wote unaona watu wanakula, hawa Wapemba ndio wanavuta kwa wingi kushinda watu wote. Kwa hivyo hawa ndugu zetu sasa ambao hataki kuwaita Wapemba tena, sasa kuanzia sasa hao ni Wakenya, wameshirikiana na sisi, tumejuana, wengine wananijua hata nikiwa mtoto mdogo, na walikuwa bado hawezi pata huduma. Nataka kuhakikishia kwamba nikiwa gavana wa Kilifi, Mungu akipenda, zile kamati tutaunda hivi karibuni, pia Wapemba watakuwa hapo ndani, Wakenya wale wapya wa asili ya Kipemba.